Dodoma. Mkuu wa wilaya ya Ubungo Kisare Makori amezima jaribio la kutaka kuondolewa kwa wafanyabiashara wa soko la ndizi lililopo Mabibo jijini Dar es Salaam baada ya tangazo la kuwataka wafanyabiashara hao kuondoka leo asubuhi ambalo lilitolewa na uongozi wa kiwanda cha Urafiki. Tupate taarifa zaidi.
Mkuu huyo wa wilaya ya Ubungo amesema tangazo hilo ambalo sio tu litasababisha uvunjifu wa amani, lakini pia litawanyima haki zaidi wafanyabiashara 2000 wanaofanya biashara eneo hilo.
Kuna viongozi wako ndani ya kiwanda cha Urafiki ni wala rushwa, ni mafisadi, na hizi chokochoko hizi, sijui mara tunajenga ukuta, mara tunataka kufanya hivi, zimeanza baada ya kwamba ulaji waliokuwa wanaupata kupitia kikundi haramu cha Maji Moto kukatishwa. Naomba niwape salamu nao, sijui vitu gani Maji Moto, kwa sababu nasikia alipokuwa anasema mkurugenzi kwamba kuna figisu figisu hapa, na wasikiaga mara wanawabebesha vijana wetu, wanawabebesha wao, wamekaa kifalume, wamekaa pembeni huko, wanawabebesha vijana wetu mizigo kushusha, wao wanapelekewa pesa.
Mkurugenzi wa manispaa hiyo John Kayombo amesema mgogoro huo ni tishio la kuondoa wafanyabiashara hao linatokana na kuzibwa mianya ya ulaji wa fedha, ambapo kabla ya kugawanywa manispaa ya Ubungo na Kinondoni kupitia kikundi kinachoitwa Maji Moto kilikuwa kikikusanya kati ya shilingi milioni 10 hadi milioni 12 kwa mwezi. Baada ya makusanyo kusimamiwa na mkurugenzi huyo, makusanyo yalipanda kati ya shilingi milioni 110 hadi milioni 130 kwa mwezi. Kutokana na mgogoro huo, Bwana Makori amewataka viongozi wa Urafiki wafike ofisi ya mkuu wa wilaya siku ya Jumatatu, huku Bwana Kayombo akisema hakuna ujenzi wowote utakaofanyika bila kibali kutoka katika manispaa hiyo.
Jembe utalipa maelekezo na mimi nitayasimamia. Sitarudi nyuma na wala ukuta hapa hautajengwa, mimi ndo natoa kibali. Huwezi kujenga ukuta bila mkurugenzi kutoa kibali hapa. Nitapokea maelekezo yako ya serikali na nitayafanyia kazi.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.
Asante.